Tunaweza tukaanza mdogo mdogo hapa. Unaweza kutuambia tu, kuna maneno mengi sana humu umeyazungumza ya kuvutia sana, Kuamka alfajiri, ustadhi juu ya mimbari, mambo ya kuvuta busati kwa anaamka alfajiri, kuna feelings fulani hivi ukiwa unapiga mkeka wa alfajiri, kuna feelings fulani unaipata ukisikiza wimbo huu.
Yeah. Yeah.
Walau unaweza tuambia idea na namna ambavyo uliweza kucreate kwanza hii Sauti ya Jogoo.
The idea is general, kwa maana ya kwamba hakuna lugha ya ukakasi au kona kona iliyotumika humo kufasielewe alitaka kusemaje. Ingawa tunapataga hizi changamoto, watu wanasemaga eti Roma sijui anaongea sana kwa niaba ya wananchi, yani msanii pekee anaongelea wananchi, sijui naye akienda huko akiwaimba imba sijui wakina nani nani, inaonekana nikwambia nyewe mnasikizaga album nyewe, mnataka tutoe ngoma tunaweza, au mnasikizaga album zenu zitafungiwa zote tukisema tutoe hizo kazi zetu msikie. Kwa sababu kama mnazungumzia kuongelea watu uongo, kwanza hata muonge nyewe, hao wasanii wenu wanaimba vichwa vya habari vya magazeti, hawaimbi vitu obvious, kila mtu anakijua. Fulani kaiba hela za EPA, umemtaja. It's not, sio kitu new. Ni watu hiyo wanajua kwamba fulani mwizi, fulani hivi, kafanya hivi, ukaita ufisadi huu, kafanya vile, kafanya vile na pale, si ndio?
Yeah.
Lakini ukiweza kufukua vitu vya kumfikirisha mtu kupitia hiyo siasa, kuna wimbo wangu mmoja unaitwa Wanyonge.
Wanyonge.
Ukisikiliza Wanyonge,
Ana mengi sana ya kuzungumza leo, na hii tunaijaribu kuireview tu pia a classic album ya Sauti ya Jogoo, na alikuwa anazungumzia kuhusiana na kile ambacho alikiandika, akawa anajaribu kutoa pia maneno mawili matatu kwamba ilikuwa ina maneno ambayo si ya kukarahisha, lakini pia yenye kufurahisha pia, na kama ambavyo alisema mimi mwenyewe kuna maneno nilikuwa nikiyasikia humu yanafurahisha. Kwa hiyo ulikuwa unajaribu kutoa namna ambavyo baadhi ya ngoma zako pia ambazo nyingine kama ukitaka kuzungumza masuala ya kisiasa. Of course ile inatoka Tanzania bado imefungiwa.
ile haikufungiwaga, ilifungiwaga I'm sorry JK.
Okay. Sorry JK.
Ile haikufungiwa. Nakumbuka kipindi hicho ulikuwa bado upo kule.
Nimechanganya, okay. Nipo kule ya.
Alikuja brother nani pale, akasema wimbo wako mzuri sana, tunatamani kuupiga, lakini sasa kaedit maneno haya hapa yatoe. Nikamwambia sasa brother, hapo nikiedit unakuwa sio wimbo huo, huo mwingine. Wewe niambie hivi tuletee wimbo mwingine. Ila sio eti huu nikaubadilisha, nishaurekodi na nishausambaza. Shout out kwa Masudi Kipanya. Aliniambia hey, noma hii.
Sasa mimi ile ngoma nafikiri wakati inafungiwa si tulikuwa tayari tusharuka nayo. Tusharuka nayo na mwanangu KU. Ndio ukaja ukasikia bwana hii ngoma ishakuwa msala basi hii
Bwana hii bwana, toa maneno haya ili ngoma ilie.
tu Sunday ya. Lakini
Nikamwambia basi temaneni nayo tutoe nyingine.
hata nakumbuka tulikuwa tunapiga natoka Tanzania pia, lakini pia na yenyewe ilikuwa inakaa uzito fulani.
Nchi ambayo sijui nini, ilikuwa sio mchezo.
Unapiga ilikuwa na ilikuwa ni nzuri. Sasa ilikuwa inaenda.
Sema mzee wetu alikuwaga anaga noma.
Babu alikuwa gani?
Mzee wa Msoga alikuwa alama, Indiana nao avuta bange tu, ngoja waendelee na mambo yao basi.
Hana noma.
Ila hapo katikati ndo kidogo tulipitia kashikashi.
I think ana chembe chembe za hip hop kwenye, au sio?
Yeah, mzee hip hop.
Sawa, so tulikuwa tunajaribu kuipitia pia na yale ambayo ulikuwa umeyazungumzia. Kuna line moja sijui kama bado unaitazama hivi. Mpoto ana mengi ya kusema lakini hana nauli. Ni vipi atamuona mjomba wakati weza moja. Sasa hivi kweli Mpoto atakuwa na
Sasa hivi sasa kuna mstari wake tena mwingine unamuhusu. Tunaenda na wakati.
ulipiga kwenye Malcolm X huko.
Zipo sasa hivi yani hatu Songa anasemaje? Kibogoyo analilia gomba, simsikii tena Mpoto akimlilia mjomba.
Okay. Sawa. Hebu tuambie kuhusiana wanatamani kunichinja wanifanye kitoweo. Nimenusurika kwenye tafrija ya kibao. Kwa uwezo wa Mungu unapita wanabaki na mshangao.
Si unajua kuku waga wanachinjwa sana sikukuu. Kwa hiyo sasa inapokaribia ile sikukuu wale wanaitana kikao, bwana tarehe 20 na ngapi hiyo inakuja Christmas, mmejipangaje? Wana discuss na wale ujue wana lugha zao ambazo wewe huwezi kuelewa kwa sababu hawazungumzi kama sisi.
Yeah.
Kwa hiyo watu wengine walikuwa wanaona kabisa wewe unapokuwa wewe sio kikwazo kwao, lakini wao wanakudepict wewe yani kama ni tatizo, yani uwepo wako wewe ni tatizo tayari.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ndio maana kuna watu watamani hata wakuchinje wanywe supu tu, huyu kuku huyu mie yusho. Ndio Sauti ya Jogoo.
Dhima yake ilikuwa hiyo, kuelezea tu kwamba wapo watu pamoja, ndio naweza nikawakumbusha majukumu yenu, naweza nipo hapa labda ndio jogoo ndo baba la kuku wengine wote, mnapata mayai nini, lakini bado kuna kitu nawakata, yani mnataka na nyie mnimalize.
Upotezi kabisa hiyo.
Umeshaona? Yani upotee, yani hata hayo mambo usiyaongeongee, kwa sababu kuna mwingine hata ile sauti ya kuku asubuhi anavyoika anaona kelele. Wakati zamani ilikuwa inatumika kama alamu ile. Mtu anataka kwenda zake Hawaii, anasikia kokoliko, anakwambia hilo saa 9, jogoo la kwanza saa 9.
Yeah.
La pili inawika saa 11, la tatu la saa 1 asubuhi. Ndio saa.
Na hiyo ni kitu ambayo siku hizi hamna.
Hamna hiyo.
Yaani
Kwanza watu hawajui. Alafu watu hawaamini kwamba hiyo ilikuwa inatumika, lakini kweli jogoo la kwanza kikiangalia saa unaona saa 9 usiku. Likiwika la pili 11.
ndio maana wenyewe walikuwa wanasema tu majogoo, yani asubuhi wanaita majogoo.
Paka majogoo.
Mpaka majogoo.
Kuanzia usiku paka majogoo. Unasikia hiyo?
Au jogoo la kwanza kabisa pale.
Oya, yani sikiza, kwa hiyo ni jogoo la kwanza au la pili? Sikiza, inabidi mapema la kwanza hiyo saa 9 usiku amka.
9 hiyo.
So jina la album mli create kabla ama after this track?
Duke ndio alisuggest kwanza iitwe Sauti ya Jogoo.
Okay.
Niliandika mangoma kibao sana kwenye hiyo album hiyo, sijui kijusi, sijui nini, ma story story mengi sana ambayo mengine yalikuwa yana mashiko kwa ukubwa. Duke akasema hii album inabidi iitwe hivi. Akaangalia kweli ni general term Sauti ya Jogoo, yeah, poa.
Jogoo linawika.
Kwa hiyo Duke ndo alibariki hiyo kuwa Sauti ya Jogoo.
Ni kama vile mzee ndo anakuja yani, au sio?
Yeah.
Alright, sawa. Bana, sawa. Nakukumbusha msimu wa sikukuu na Airtel kupitia Santa Mizawadi. Hakikisha kwamba msimu huu ukosi zawadi, na ukiweza kutumia vifurushi vya Airtel bando za kasi ya radi unapojanjaruka na Deal Smart na kufanya miamala yako kupitia Airtel Money, unakuwa moja kwa moja kwenye nafasi ya kushinda mamilioni na mizawadi Christmas kutoka Airtel. Piga nyota 149 nyota 99 alama reli au tumia my Airtel app kununua vifurushi vya Airtel na kasi ya radi. Fika kwenye maduka ya Airtel kujanjaruka na Deal Smart na ufanye miamala yako kupitia Airtel Money ili uondoke na mamilioni pamoja na mizawadi kedekede kutoka kwa Airtel Money kila siku na kila mwezi. Bwana, na message moja hapa kutoka kwa mtu mmoja muhimu sana pande za EFM hapa. Nikisema bwana mmoja anaitwa Yobu, najua kina Rashidi wote watakuwa wanamjua ni nani. Kwa bwana Yobu bwana ametuma ujumbe kwa mara ya kwanza kwenye The Classic leo.
Anasikiza shughuli.
Shout out to Nikki.
Bwana Unju.
Yobu waga anaangalia kimya kimya, ila leo ametuma ujumbe anasema bwana shout out kwa Nikki. Bas kamaliza.
Yeah.
Message za mabosi, yani katuma tu shout out kwa Nikki, hana maneno mengi.
Hamna maneno mengi.
Sasa mimi na swali moja hapo kuhusiana na nani yako ya of course Sauti ya Jogoo album yako. Nataka kutuambia jinsi ambavyo mkwanja ambao uliuingiza hasa kwa sababu ya kuinspire vijana wadogo hasa of course marapper wa sasa hivi.
Okay, no. So hilo naomba ulihold.
Ni hold, yeah?
Kwa sababu ya sisi tunaipitia bado hatujaimaliza hii album.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Naomba ulihold hilo hilo la mkwanja, si ndio?
Sawa.
Lakini wakati huo kuna ndugu zetu hapa wapo tena YouTube hapa, ngoja tuendelee. Sawa, Paul Mihambo anasema why Nikki Mbishi afanyi tena tracks kama Playboy? Katika maswali yetu ya wiki pembeni.
Akasikilize Playboy.
Bwana, msikia Nikki anasema sikiliza Playboy. Sawa, Max Cortez yupo online hapa bwana. Mimi namuita Zarumendra ama Zarumenda.
Punjab Nightmare.
Au mzungu wa dimu.
Max alikuwa kwanza alikuwa na swali lake, anasema atahitaji kufahamu your current top 5 MCs ama rappers.
Mwindi ya dimu.
Lakini pili, yeye tu ameweka hapa kwamba Unju is top 5 greatest of all time. Amemaliza. Nafikiri kuna poll nimeiweka pale pia ya kuhusiana na hiyo, taipitia hapa. Anasema personally siamini kama Playboy the best song ya Nikki. This guy has more 20 plus songs that could have been considered as hit na best song. He's our god. Si tumesema ni classic gem of the hour, hatukusema kwamba ndio best song. Tuliichagua kama ni classic gem ya kwanza. Yeah, sawa, yeah.
Tulianza nayo yani.
Ziko nyingi. Nikki na mabro kadhaa walileta mapinduzi kwenye game ya hip hop. Big up sana. Muulize Nikki vipi akicheki game, anaona kuna mapinduzi mengine tuyatarajie. Sawa, tunaliweka hilo. Mwingine huyu hapa anasema nahitaji kutoa top 5 ya best MCs of all time. Okay, nafikiri kila mtu alipokuja anakutaja hapa, sasa wanataka kujua ya kwako.
Wewe.
Samir Mswahili, Kibonge Tozi, respect sana kwako na EFM kwa ujumla. Asante Samir. Shout out kwa Nikki Mbishi, Sauti ya Jogoo ni album kali sana ya hip hop kwa upande wangu, anaitwa Gucci 87. Anasema Nikki Mbishi anasema mnyang'anyi ardhi huyo hawezi kuwekeza na kwenye mikataba yake muongezeni Kiingereza. Je, anaamini Kiingereza?
Andikiwa mkataba kwa Kiingereza.
Je, anaamini Kiingereza kinafinya haki za wanyonge? Bana, hili swali muhimu sana.
Sana.
Okay, haya. Omari Shaweji Unjwa na nyimbo inaitwa Saa Hii ni noma sana. Hao kina Roma kweli wanaimba vichwa vya habari. Haya, sawa, asante bwana Omari. Salute Nikki Mbishi anasema Nikki unaikumbuka nyimbo, okay, wimbo wa Pesa Kwanza ni noma. Okay, Pesa Kwanza, okay, naukumbuka pia. Rasa Liz Don kutoka Mazimbu Morogoro anasema big up kwa Nikki Mbishi. Asante.
Yeah.
Maswali yenu tutarudi nayo, na kwa sababu muda unatukimbiza sana, kuna wimbo umeutaja hapo na uliutaja kwenye wakati sahihi sana kwa sababu ulikuwepo kwenye playlist yetu leo, tuguse. Ni moja kati ya nyimbo ambazo muhimu sana, pengine watu hawazingatii. Hili ni janga ambalo lipo na linaendelea kusumbua sana. Wimbo unaitwa Kijusi.
Yeah.
Ni moja kati ya tracks bora bora kabisa kutoka kwako.
Nikwambie kuna mama mmoja ni profesa yupo Canada anaitwa Kelly Askew. Alinifuata tukafanya naye interview, anaandika vitabu pia. Nafikiri Sauti ya Jogoo na huo Kijusi aliquote huo wimbo, yani kwenye quotation ya kitabu chake aliquote.
Okay.
Aliniambia ni uchukue ule wimbo nimwandikie yale mashairi kwa Kiingereza sasa ili na yeye aelewe nilikuwa nazungumzia nini. Sasa alivyo mtu alinunua kitabu hicho akasoma, anakwambia kuna ndugu yake alikuwa analia akisikia ule wimbo na yeye akielewa vile vitu alivyomuelezea. Huyu jamaa anaelezea hivi hivi kwa sababu naye alikuwa na tatizo pia, alikuwa anaharibu haribu, mimba zake zilikuwa zinaharibika, ujauzito ile, lakini baadaye akasema nitulie nipate mtoto, ndo akaa hana uwezo wa kupata. Kwa hiyo akisikiza ule wimbo anaona huyu jamaa anaongelea mimi.
Hatari sana. Okay, let's have this one.
Yeah.
Na hii kama ni msichana, naomba uisikilize vizuri sana. Kuna ujumbe mzuri sana kwa ajili ya
Mwambie zaeni watoto, acheni kukaangia chipsi mayai.
walau unaweza utuambia tu wewe, ukiachana na hadithi ya huyu mama wa kutoka Canada. Kuna msukumo fulani uliupata kwenye wimbo huu mpaka kuandika?
Mi waga napenda kusoma magazines tofauti tofauti.
Okay.
That time nilikuwa mwaka wa kwanza sijui chuo. Nilikuwaga na kuna vitabu fulani vya falsafa lakini vilikuwa ni soft copy. Kwa hiyo nilikuwa ninazo kwenye kompyuta. Kwenye kusoma moja ya hadithi hadithi nikakutana na story ya yani yule yani tuseme hicho kijusi hicho kitoto kimetolewa baada ya kuzaliwa. Ile nafsi yake sasa ndio inaongea na wale wazazi wake sasa, hususan mama yake. Mama, hii ilikuwa hivi, nimekukosea nini? Yani malalamiko ya ile mtoto aliyetolewa ndio ilisababisha mimi niandike hayo maneno. Kwa hiyo hata ukisikia hapo hapo sio baba wala sio mama, anayeongea ni mtoto aliyetolewa.
Ni mtoto. Yeah.
Ndio maana ya huo wimbo. Kwa hiyo hiyo idea nilipata baada ya kusoma ile andiko lile, ndio ikaja hilo wazo.
I say. Hongera sana, ni one of the best ideas kabisa kabisa ambazo zimewahi kuzungumzwa kwenye rap ya na
Idea kali sana.
Ng'ombe mpe habari sijui Mwajuma mwanae anacheza naye sijui huku niko na kina Haile Selassie, ni udogo ndo naambia hadi Haile Selassie huko yeye tuko naye huko.
yuko kuzimu huko. I say.
Uliniua bila kujua mimi ndo nilikuwa uzazi wa pekee, yani kwamba ndo mtoto wako wa pekee. Anamwambia mzazi wake.
All right.
Yeah.
Kwa namna ambavyo imezungumzwa, nafikiri msichana akipata nafasi ya kusikia huu wimbo nadhani
Anaacha kurukaruka.
anaweza kujifunza. Yani like kama ingelikuwa mimi kipindi kile ningekwambia bana hii tuiachie single ili dude lile linasikika. Yani unajua kuna zamani wakati wa Mdudu Nyenga, I mean AIDS ilipokuwa inashika kasi, yani inapiga zile ngoma za kina Professor Jay zilikuwa zinatutisha zile
Taarifa zifike vizuri, si ndio?
Sana ulikuwa unaogopa
usini
Tenge,
sana.
unaogopa.
starehe.
So ngoma kama hii ina uwezo wa kumfanya binti akaogopa pia akawa
But he still can do that though. Bado anaweza kufanya.
kuachia
Si haikuwa released officially kama single.
Kijusi.
Bado
Fanya video kabisa kali na nini.
Video haikuwa na video hii.
Anasema na pia unaweza kufanya video kwa sababu ya taarifa
Sasa hivi watu wanafanya.
Wanarudia video za zamani.
zikawafikia watu, si unajua zile.
Wanarudia.
Kwa kweli Kijusi ni wimbo ambao unatoa mafunzo sana, na mimi huwa naona ni mtu mkatili sana anayetoa ujauzito. Mtu anaweza kutoa maana ile ni kama una kill your own kiumbe, your own baby. So ukiweza, kuna bwana mmoja anaitwa nani? Anaitwa Madebe yule, Madebe Lidai
Madebe Dai.
Lidai.
kuna quote yake moja.
Nabii Mswahili.
Kuna quote yake moja alisema mtu ambaye anashindwa kuzibeba shida zake mwenyewe, akimaanisha kuna neno fulani, yani kama ni mtu mkatili. Ninaikumbuka ile quote, kwani anayotoa ujauzito kwamba ni shida zake mwenyewe, yani hicho ni kiumbe chake mwenyewe, yani ambacho angeweza ku
Flesh by flesh, blood by blood.
yeah. So jamani, Kijusi ndo stories za kina Cristiano Ronaldo. Mama alitaka kutoa ikagoma Cristiano hapo.
Akatokea Ronaldo.
You see, sasa vitu kama hivyo.
Justin Bieber vile vile pia.
Yeah?
Justin Bieber pia vile vile.
Yeah.
Ni moja kati ya zile storytelling ambazo zinafurahisha pia. Sasa tunacheza bana, hatukucheza Classic Jam of the Hour number 2. Tulicheza ya kwanza ambao jamaa aling'aka alisema hiyo sio hit pekee. Sisi hatujasema hit, tunasema tu Classic Jam ya kwanza na ya pili kwa sababu ndio utaratibu wa kipindi.
Mwamba amekuwa mkali.
Yes, sasa tunacheza Classic Jam of the Hour ya pili kwenye saa hii la pili, na walau utasikiliza verse moja na chorus yake hivi. Na kama una tamani zaidi, na Nikki yupo hapa atasema leo namna gani unaweza kupata releases zote, album zote ambazo ameshaziachia.
Yeah.
So hii inaitwa Nyakati za Mashaka. Wana mafanza wa kujibu. Zamani ilikuwa
Kwa vibe yani, hii mnataka la kujibu rhymes sasa hivi mzee mtaka nini watu wanakuangalia. Rap kitu.
sasa Nyakati za Mashaka. Bana, tulimuuliza P1B hapa kwamba bana hii line ilikuwa inakuchapa. Lakini mwenyewe akapangua pangua kidogo na nini kana kwamba sijui nini kili tuanzia hapo kwenye hiyo line yani, kwa sababu P1B alifanya alichokifanya, alafu ni kama huku ndugu yangu kama ukamtikisa kidogo hivi.
Yeah. Unajua once niki mention mtu waga si mention mtu for nothing. Yani anakuwa kuna kitu amefanya, ina maana nimemtambua. Yani it's a recognition, yani nimemzingatia.
Okay.
Umeshaelewa eh? Ndio maana mimi nilisema mwanzo mimi nakuwa inspired na vitu vibaya na vizuri yani. Kuna muda yani nakuwa nataka vitu vibaya vibaya ndio niwe naviona, alafu kuna muda okay, ngoja nitulie. Kwa hiyo Pig Black ni kwanza shout out kwa 88 Omi G, Free Dogs Camp, au sio? Wote wazee kindumbwe ndumbwe nini, unajua way back.
Kindumbwe ndumbwe.
Sisi ndo mambo yetu hayo. Umeona bwana, kwa hiyo P ni moja kati ya watu namzungumzia Pig Black sasa.
Yeah.
P1 siku hizi anajiita P1 Black.
P1B, yeah.
Sasa he is very unique. Yani kwanza ile style yeye alikuja nayo ku rap. Nafikiri hata Majani na uzungu wake alivyokuwa amekaa naye alikuwa haelewi jamaa na rap nini, ila alimrekodi.
Of course, yeah.
Akamwambia la mwana Kiswahili chake kinanipiga chenga, afu jamaa analeta Uswahili fulani kama Unyamwezi hivi.
Yeah.
Unaweza usielewe hata jamaa alikuwa na rap nini yani, si ndio eh?
Ni kweli.
Lakini that was music, alikuwa ni mtu poa sana, amefanya kitu bora sana na ni moja kati ya MCs wakali kwa watu wanaotambua hivyo. Kwa hiyo ile ni kama niko na revive tu, unamletea uamsho. Yes, unajua sisi mama kina Maalim Ponda lazima tuwaletee uamsho. Kwa hiyo kama unaona kama nimekuponda, lakini no, nakukumbusha man, we need more of that. Yeah, that's what I was trying to do.
Na kitu kizuri ni kwamba tulivyomuuliza P1B alijibu the same.
Okay.
Yaani alijibu hivi hivi kwamba yeye hakuchukulia ile kama diso, yeye alichukulia tu kwamba chizi amenisikiliza na amenipa shout out.
Kwamba da wanangu da.
And of course anakuwaga na tabia ya kukaa muda
Na pia alikuwa kucheki.
Asa B tunakutana mara kibao kwa Makochali hapo MJ, mara kibao tupo.
mrefu.
Chini ya mti pale.
Ndio chimbo letu.
Nakubali.
Bwana
Hivi lile chimbo bado lipo kweli? Au
Sasa hivi
Sasa hivi kama
limepotea sasa hivi?
simu alipo.
limepoa poa hivi, Dr.
Simu alipo.
Winko yuko Lushoto huko wapi, watu wameparanganyika.
Lushoto.
Lakini chimbo lipo.
Chimbo alipo ile.
Chimbo lipo lakini litakuwa limepoa.
Alina mashimo hivyo sasa hivi.
Kuna watu wakiwepo ndo linakuwa noma.
Kwa taarifa yenu pia niko Lushoto.
Yeye mnadhani Agosto wakati anatokea town? Hatoki town, inatoka Lushoto.
Mnatusatisha na Kiingereza chenu cha udoko.
Eti you know, see sometimes photocopy together.
Please Ludigo, have come together.
Eti photo.
Yeah.
Bwana Jabiri, mimi kwa Nikki kuhusiana na nyakati za mashaka, mwaka 2015 nilikuwa columnist kwenye New Habari Corporation, gazeti la Mtanzania.
Yes. Yeah. Yeah.
Kulikuwa kuna page unapata, niliandikaga makala mwaka 2015 wakati tulikuwa kwenye uchaguzi.
Yeah.
Watu wengi mashuhuri walichukua chukua fomu kugombea. Sasa title ya Nikki ya nyakati za mashaka niliitumia kuandika makala ya nyakati za mashaka, lakini nilireflect kwenye version ya Nikki.
Ah, all right, yeah.
Of course ina vitu vingine, lakini ilikuwa specific kwenye masuala ya siasa.
Yeah.
Kwa hiyo shout out kwa Nikki,
Yeah.
Piga makofi na wewe
alinipa title.
Ideas.
pia idea kali sana. Kuchora mstari.
Ideas zinazaliwa. Sawa. Ngoja nipige hii alafu nataka nipige wimbo mmoja ambao unaendelea ama una ndio ni moja kati ya zile nyimbo ambazo zinakupa ile heshima yako pia kwenye masuala ya storytelling. Alright. Msimu kubwa na Airtel kupitia Zawadi wanahakikisha kwamba msimu huu hakuna mtu anayekosa zawadi, na raundi hii hatuendi kuhesabiwa kinyonge kwa sababu kila unaponunua vifurushi vya Airtel bado kasi ya radi. Unapojanjaruka na Deal Smart na kufanya miamala yako kupitia Airtel Money, unakuwa moja kwa moja kwenye nafasi ya kushinda mamilioni na mizawadi ya Christmas kutoka Airtel. Cha kufanya ni piga nyota 149 nyota 99 alama reli au tumia my Airtel app kununua vifurushi vya Airtel na kasi ya radi. Fika kwenye maduka ya Airtel kujanjaruka na Deal Smart na ufanye miamala yako yote kupitia Airtel Money ili uondoke na mamilioni pamoja na mizawadi kede kede kutoka Airtel kila siku na kila mwezi. Sasa napiga tena hapa walau Kipara anasema tukimbie kimbie kidogo, maana album za Nikki hatupunji anakuwa zimesheheni, kwa hiyo inabidi tudokoe dokoe walau kidogo. Hii bwana inaitwa Nimezama. Pate uchungu kama huna album za Nikki Mbishi leo ndo siku ambayo inabidi ukatafute na umpigie simu ziite kutoka sasa.
Yeah. Fanya hivyo, fanya hivyo, fanya hivyo.
Yeah, Nimezama ni story fulani ambayo inasisimua sana, ni kama unaangalia filamu hivi.
Huo wimbo niliandika saa 11 alfajiri huo.
Na bwana, ilikuwaje hiyo?
Alafu nilimtaja Mbezi, nilisema producer Mbezi ndio alimleta Ben Pol hadi nikakutana naye. Sasa hiyo version, the original version ya hiyo track alifanyaga Mbezi.
Yeah.
Alafu sasa tukaja kuirekodi Tongwe tena na Duke. Chorus hiyo aliimbaga Domokaya hiyo. Eti wadudu walikula tu chorus ya Domokaya na verse mbili, ikabakia verse moja ya kwanza.
Ah.
Uzuri Duke akamwambia eti imeliwa. Verse imeliwaje Duke bwana? Basi nikarudia tena kuingiza vocal. Alafu nani tukamweka mtu mmoja anaitwa Almeru au Albert Nyiti.
Yeah.
Ni engineer.
Mlimtoa Domokaya tena ukutafuta Domokaya?
Domokaya sasa hapo ikabidi yeye afanye sasa chorus ya Filato karibu kitaani ya James.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi basi, lakini nilifanya naye kazi nyingine Domo, hata kwenye ile nini albamu yangu ya Katiba Mpya nafikiri yumo mule.
Oh, of course.
Shout out kwake.
Sawa. Angalia huu wimbo unatoka kwenye album ya Sauti ya Jogoo pia, na ni moja kati ya track zake ambazo zilikuwa zinasisimua sana. Iko ni track number 13 kwenye album. Nilikuwa nasema kuhusiana, ulikuwa unaizungumzia namna ambavyo na Mbezi mlivyoifanya.
Ilivoliwa. Hivyo hii verse zilivoliwa na wadudu. Wadudu walikula chorus ya Domokaya wakala na verse zangu mbili, ikabakia verse moja. Ikabidi turudie upya.
I see. Sawa sawa bana. Kuna mikasa miwili mitatu umeizungumzia ambayo ilikuwa ni hadithi za kusisimua za kweli.
Yaani the drive, kwanza the drive hiyo ngoma ilikuwa ni kipindi kile cha mauaji ya albino albino.
Mambo ya kuuza viungo. Ndo hapo hapo nakuja mambo ya kuuza viungo, na nikasema maybe labda kuna mkasa ambao ulikuwa ama ulikuwa tunataka kuaddress mambo yalivyokuwa yanaenda wakati ule kupitia wimbo huu.
Yeah, mambo unajua mazingira halisi, yani the life aspect zile ambazo tunaishi nazo kila siku ndio zinakupa wewe inspiration kuona okay, kwa nini siseme kitu hiki? Kwa hiyo mimi nikianzaga kuandika wimbo hata kama ni story, waga sijui hiyo story nataka nielezee vitu gani.
Yeah.
Lakini ninapozidi kuandika ndo najikuta kumbe nikisema hivi ita make sense zaidi. Kwa mfano Playboy mimi niliandika, ulikuwa huitwi Playboy ule wimbo.
Ah.
Ulikuwa, alafu mimi idea zangu nyingi nazitoaga nikiwaga chooni.
Okay.
Chooni. Unajua watu wasema karibu ujisikie uko nyumbani. Mimi mgeni namwambiaga karibu ujisikie uko chooni. Kwa sababu unapozungumzia chooni ni sehemu ambako hata rais akikuita unaweza usiitike na kufanya chochote.
Sahihi.
Yani kule ndio wewe uko huru, yani siji unakaa kimya. Wewe unaitwa na mama.
Pure freedom.
Mama hajui kwamba huku ni wapi. Anajua, kwa hiyo subiri nitoke ndio mama tutakutana naye.
Au zile
Kwa hiyo kule ndio mawazo yanakuwa free sana, unakaa unatafakari, unaona hizi ndio ideas zinakujaga zote hizo.
Wow.
Nikwambia Sauti ya Jogoo, Kijusi, Play, album hiyo yote idea nilikuwa natoa chooni.
Yeah. Du.
Kwa ukienda toi unaenda na noti.
Naenda
Yatosha kusema.
kwanza nikwambie, marehemu babu yetu Mzee Chalamila, rest in peace. Yule mzee nyumbani kulikuwa vyoo vile sikipo vya nyumba nzima, kuna toilet ya kwa ajili ya public wote, alafu yeye sasa chumba chake alikuwa ametengenezwa kina choo cha peke yake ndani.
Yeah.
Sasa na ndugu yangu mmoja yuko shirika la nyumba hapo, nafikiri hiyo tabia anayo hadi leo hii. Akiwa anataka kwenda chooni kujisaidia, anaaga. Na anatoa taarifa, kuna mtu yote ana matumizi na choo muda huu hamna, ili akienda yeye msianze kumgongea, oh toka toka, na hata abanwe vipi na haja.
Ni lazima yani atahangaika, lakini anatafuta novel au gazeti, yani hawezi kwenda kule bila kukaa kusoma. Kwa hiyo choo ni cha kukaa, kwa hiyo alikuwa anakaa anajisomea. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna hiyo tabia, kwa sababu babu alikuwaga so mtu mzima huwezi kumweka kwenye vyoo vingine, kwa hiyo choo chake cha kukaa lazima anakaa anasoma vitabu, yuko chooni.
Ya kukaa.
Akitoka hapo anakumbuka, oh, kumbe niko chooni, ndo anatoka. Kwa hiyo choo cha babu kilikuwa kuna novels, majarida ya kusoma, mavitu kibao. Kwa hiyo kule kuna ideas sana.
All right. So
Ingawa kuna jini kusahau, ushaendaga chooni ukawekaga simu hivyo, sema nikitoka nitaichukua, lazima uiache.
yeah.
Kuna huyo mchawi wa hivyo wa kusahau vitu chooni.
Sawa. Ebana Nikki, kuna surprise yako ndogo hapa, au sio eh?
Yeah.
Na naomba wote mna headphone eh?
Yep.
Kuna surprise yake hapa bwana Nikki. This ni moja kati ya wadau wako muhimu sana ambao umefanya nao kazi kwa muda mrefu, naye ameamua kutujoin hapa leo kwenye The Classic kwa ajili ya kushow some love bwana.
Yeah. Yeah.
Huyu anaitwa Patrick Gondwe.
That's my brother, man.
Yes, Patrick Gondwe.
Yeah.
Kwa ambao hamumfahamu labda, mara ni mtu ambaye yuko nyuma sana, yani yuko low key tunasema.
Yeah.
Yeye ni boss alikuwa wa MLab, tunatumia tu boss, boss wa MLab ambaye ulimsikia amemtaja mara kadhaa hapa Nikki, kwamba alikuwa anafanya hivi, alikuwa anataka hivi, amemsign huyu, kwa you can sense kwamba yeye ni boss.
Yeah. Mkuu, yeah, ndo boss wetu. Yeah.
So Patrick Gondwe yuko nasi hapa na ana machache ya kushare nasi kuhusiana na Nikki Mbishi. Kaka Patrick, mambo vipi na inakuwaje huko?
Jabir, nimefurahi sana kwa kipindi chako, kwa mwaliko wako kwa Nikki
Oh, yeah.
Yeah.
Mbishi. Sasa naweza kusema ni pioneer kwa sababu ameshafika kwenye level ya, I think it's the only hip hop artist kama sio few kuwa na zaidi ya album 10. Ni hatua kubwa sana ya muziki kwa sababu tunajua muziki, mwanamuziki ukamiliki na lazima uwe na catalogs, na catalogs ni albums. Kwa hiyo kwa hilo nampongeza kwa effort zake nyingi sana za kuonyesha juhudi aliyofanya. Sisi tulianza na Nikki na nadhani tulifanya Sauti ya Jogoo kwenye lebo, lakini the rest ni juhudi zake mwenyewe. Naweza kumwelezea Nikki, kwangu mimi Nikki ni the best ever to have kwenye industry ya music, upande hususan kwenye upande wa hip hop. Sisemi kwa unafiki, sisemi kwa sababu ni mtu wangu, nimefanya naye kazi, lakini kipaji chake nadhani mimi binafsi kwa kinanistaajabisha sana studio. Naweza nikaquote mstari mmoja ambao kila siku naukumbuka kwenye, sikumbuki ilikuwa ni nini. Kuna mstari mmoja Nikki anasema najitos kwenye cross, anasema Jabulani najitos kwenye cross, no prediction.
No prediction.
Huu mstari mimi kila siku yani pamoja ana mistari mingi Nikki, lakini huu mstari kwa kweli umekaa kichwani sana kwa sababu wakati ule Jabulani ilikuwa ndio mpira ambao maalum kwa ajili ya World Cup ya South Africa 2010, lakini na ulikuwa unashangaza watu kwa sababu ulikuwa ni mpira ambao ulikuwa una hama direction ghafla, kwa ulikuwa unavuruga makipa.
Yeah. Ndo mpira wa kombe la dunia, yeah.
Sasa yeye kautumia kwenye line anasema Jabulani na jitos kwenye cross, no prediction. Yani predict kwa sababu ule mpira unavyohama una prediction.
Yani huwezi kupredict kwamba mpira unaona kabisa hii kona inaenda hivi.
Sasa amevaa uhusika ule kuwa Jabulani. Ni line ambayo sidhani kama kuna watu wengi hata waliitilia maanani hii line kuisikiliza na kuielewa. So ni mtu mmoja ambaye anafikiri sana kwenye uandishi, na sometimes you need to kurudia mara mbili tatu. Wengi wanadhani kurudia mara mbili tatu kwamba ni tatizo, lakini mimi naamini sio tatizo. Mimi naamini inakuongezea ukubwa mzima wa, ni chakula cha ubongo, inakuongezea kufikiri. Yaani uwazi kuwa tu kitu kimoja, ukawa na dimension moja, lakini inakuwazisha ufikiri. So ndio level ambazo Nikki yupo. Na hisi kabisa katika level aliyopo, inahitaji shule kidogo kumuelewa Nikki. Japo tunasema kwamba hahitaji, mara nyingine audience inataka ielewe kwa moja kwa moja, lakini nadhani pia yani kusikiliza nyimbo za Nikki ni kama vile kusoma vitabu, kwa sababu vitabu unapokisoma, ndio maana unakuta labda wasoma vitabu ni wachache, kwa sababu ukisoma vitabu lazima kuna level ya kujifikirisha kidogo ili uelewe. Ukisoma vitabu hivi Pan-Africanism, masuala hizi novel au whatever books ambazo zinaongeza maarifa wa kichwani, sio tu uweze kusoma kama Kasuku, maana utasoma alafu utakujifikirisha. The same kama line za Nikki, you look at the Sauti ya Jogoo, the likes, usikilize album nzima ile, utaona namna ambavyo imekata cross maeneo mengi, imegusa jamii na imegusa topics nyingi sana. Lakini going forward usikilize, kwa mfano hata ukiangalia hizi episodes za Wanene ambazo ameshiriki, ya kwanza na ya pili, Da Vinci, uki Cross zile lines mpaka unasema unataka urudie tena na tena. Unajua kuna zile unataka kurudia uelewe, lakini unataka kurudia usikilize uelewe, lakini inakuwa entertained. That's Nikki. Kwa hiyo mimi sina cha kusema, naweza nikawa nimekuwa mbaguzi sana kwa sababu Nikki nimefanya naye kazi kwa hapo awali, lakini kuna wakati mwingine unakosa cha kusema. Yaani kuna wakati unakosa cha kusema kwa kuwa na ubora wa mtu. So Nikki, my brother, keep it up. Pambana, endelea usichoke, pambana na muziki, lakini pia focus pia na sasa hivi kwenye ku commercialize muziki wako. Maana commercialize maana yake ubadilike, hapana. Namna tu connection, mahusiano na kadhalika, ni kuboresha zaidi na njia labda technology kama utaziona zinafaa kwako, lakini pale tunapoona hii njia ni sahihi kwako, basi keep it up, onyesha mfano, uongoza. Haina umeshasema wewe mwenyewe umeshasema sio kioo cha jamii, lakini at the end of the day, sasa hivi lazima tuangalie pia tunazeeka, kwa hiyo tunakwenda kwenye utu uzima, tunahama kwenye stage moja kwenda stage nyingine, na inabidi tujifikirishe kwenye kila eneo, especially kwenye kazi zetu na namna ambavyo delivery ile pia inarudisha nyumbani, inapeleka ada kwa Malcolm na wadogo zake. So nikutakia kila heri my brother. Mimi bana, I'm always behind you, whatever, kwa namna ya kitu kingine chochote kile ambacho unakutana nacho, whether it's positive, whether it's negative, we're always behind you because we are family. So keep it up, man.
Yeah.
Yeah, that's Brother Patrick.
Yeah. Yeah.
Brother Patrick.
Ameongea kutoka kwenye nafsi kabisa, eh?
Uvunguni mwa moyo.
Uvunguni kabisa. So hiyo ilikuwa ni surprise bana. Yeye alisema atatujoin na of course yupo online muda mrefu sana.
Yeah. Yeah. Huyo brother yuko online toka internet ianze. Toka ianzishwe. Kuna mwana anaitwa Felix Ndirachuza huyo. Sasa hapo kipindi hicho yani hamna siku unamkosa online, eh? Paka kwenye Pesa Kwanza kusema online kama Felix Ndirachuza. Yani toka nianze kujiunga ile Facebook, hata sasa hivi hapa sidhani kama hayuko online ukiingia. Na ukituma message anakujibu hapo hapo. Kwa wewe Felix acha ujinga bwana.
Huyu kiboko. So shout out to Brother Patrick. Okay. Yeah, tumeshamzungumzia hapa na walau ameshare mawili matatu. Sasa Nikki, nataka nipige wimbo huu makusudi sana kwa sababu ya walau verse moja watu wafahamu the other side ya Nikki Mbishi, kwa sababu kuna taswira nyingi.
Yeah.
Watu wakizungumza Nikki Mbishi kila mtu ana taswira yake. Mimi nimeusikiliza wimbo huu na nikagundua kuna maisha mengine ambayo Nikki Mbishi anaweza kuwa anayaishi, watu hawayafuatilii. Huu unaitwa Malimwengu. Hebu sikiliza kidogo walau verse moja. Nimekwambia nimecheza huu ni wimbo ambao unaonyesha sehemu ya pili ya maisha yako, kwamba na wewe kumbe upo kiimani.
Amri 10 za Mungu kwako ziwe mwongozo toka kwenye fungu na fungu la matatizo,
Maanake hii ni ngoma ambayo imekaa kiimani sana.
Huo wimbo Fid Q walikuwa wanaupenda sana.
Yeah, ni wimbo uko tofauti sana kwa mtu ambaye anakusikiliza. Huu wimbo lazima atapata kwamba okay, ni sawa na siku zile alipokuja Dudu Baya hapa, tukapata the other side of Dudu Baya, watu wakashangaa sana.
kwamba nakosa ujasiri, ulimwengu na matendo ya Injili
Sadu basi ni Patrick kabisa.
Kwa mfano, nakupa mfano Nikki, post yetu tulivyoiweka hapa, kulikuwa tayari kuna taswira, leo kitawaka, leo ni leo, kuna watu watachanwa, kuna watu watatukanwa, kuna watu watafanya hivi.
kuwa mapema, muda haurudi
That's a picture ambayo imeshajengeka kuhusiana na Nikki Mbishi, dhana. So nimecheza hii walau watu, kwa nini hizi dhana zinajengeka wakati kuna other side ya Nikki Mbishi, anaamini kuna Mungu, anaamini kuna vitabu vya dini, anaamini, unajua, walau maybe unaweza leo ukatuambia hapa.
za kiama kwa upeo wa msitazami.
Mimi naamini kwenye Mother Nature.
Naona kama utani.
I don't like me mambo sana sana kwa sababu Mungu, miungu iko mingi, sio eh? Ushasikia Mungu wa Yakobo, Mungu wa sasa kuna Mungu wa Unju ambaye naye ni yupo, ambaye ndio anasababisha misigishano ya viunga vya ulimwengu, vyuma vigongane ili maisha yaendelee kuwepo. Kwa hiyo tumelelewa kwenye familia ambazo zina imani hizo, zina nini, unajua, lakini mwisho wa siku unakuwa umebatizwa jina fulani, lakini si wewe ulichagua hilo jina. Hata wewe hiyo imani yako kwa au dini uliopo si wewe ulichagua. Yani kutokana ulipotokea ulikuta huo ndio utamaduni ukawa wewe.
Ingawa mimi nafikiria kiusahihi zaidi inatakiwa mtu kama anapofika miaka 18 anaweza akapewa mamlaka yeye ya kujitegemea na kuambiwa ushakuwa mtu mzima. Inatakiwa ifike hatua kwamba hata hizi imani mtu atakiwa pia achague, hata kabila uchague. Kwamba mimi bwana sitaki kuwa mdengereko bwana. Kweli nimezaliwa na wandengereko, lakini mimi kuanzia leo mimi Mchaga.
Mimi Mgindo.
Mimi Makua. Ushanielewa? Kwa hiyo tumetoka kwenye familia za hivyo, tulikuwa tu church boy wazuri nini, saidia machetezo wale, ingawa simshindi Stereo. Stereo ndio noma zaidi. Yeye ni kwaya master kabisa.
Alituambia mpaka leo.
Yuko pale St.
Anatumikia wale.
Joseph, St. Peters anasimamaga anapiga hii nimeingia kwako. Zile. Kwa hiyo tunatokea kwenye familia hizo ambazo pia zina malezi ya kidini pia kiimani.
Alright.
Inawezekana nisiwe deep sana huko ndani, lakini kwetu naonaga watu walikuwa wanaenda kanisani. Hivyo.
Unaweza kuzungumziaje hii taswira ya Nikki Mbishi na ukorofi ambazo hii ndio
Kwa sababu jina yenyewe ni Mbishi, basi hicho ndo hiyo tu ndio kitu watu wanafikiria.
unaamini hilo jina ndo linaleta matatizo yote? Yeah.
Kwa ukimtaja Nikki unajua hapa hii ni ligi.
Na hii haijawahi kukusumbua labda?
Ya ujue hii ligi. Uchawi lazima utatokea zikija hivyo kwenye madilidili. Yule mtamuweza kweli yule? Mmekuja mmejaribu.
Labda dau lako kubwa mzee, watu wanakukimbia.
Ina maana kwamba watu wanashindwa kabisa kuja kuzungumza biashara.
Yani mimi napenda watu wamenyoka. Kwa mfano, mwaka jana nilienda Nairobi. Unakutana na mtu anakuambia, da, ule mchongo vipi, ulipataje pataje ule? Wasanii wengine wapo tu wakubwa bwana, bwana ule mchongo vipi ule? Ikala moto ile sasa akafanya manufa na sisi. Nikamwambia yule hata umpigii simu kwambia naomba mchongo, yeye ndo ataangalia Tanzania tunataka nani aje, na Kenya walisuggest tunataka tumuone Nikki Mbishi. Imagine Khaligraph anakuja kwenye show yangu mimi. Khaligraph is very expensive to afford ili aje kufanya show pale. Kwa hiyo wale watu wale nilioenda walionipeleka mimi. Kwanza Khaligraph alimwambia Kaa La Moto kwamba leo nitakuja kwenye show ya Nikki, lakini please don't tell him. Nataka tu nimsurprise. Sasa watu wale walioandaa show wamesema, Kali amekuja, umewezaje kumtoa Kali aje hapa? Yaani Kali sinajua paa hizi kuja. Kali akija sehemu mpaka hela. Kwa sababu no, I've come to see my brother. Na akaperform na mimi tukapiga akapiga free kabisa, hamna kitu amecharge watu wala nini. Na amepaki Range Rover kubwa.
Shout out to Khaligraph.
Ushaelewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa umeniuliza nini?
Kwamba hiyo taswira.
Hiyo hivyo. Kumbe watu ambao wanakufahamu personally wanaona mbona huyu mwana anaga noma kama vile tunavyo. Adamu Mchomvu alisema huyu pengine labda hili jina ndo lina jina la pili hili lina mkosti. Nikamwambia wapi ulikaa na mimi? Nikamwambia bwana Nikki, milioni zako hizi hapa, kazi hapa, afu mimi nikakuharibia show. Leo je nimefika hapa. Umeona nimefika kabla watu wote.
Mapema.
Yaani nimekuta hata studio haijafunguliwa.
Umevunja ratiba. Okay. Bwana, muda wetu ndo unakimbia kinoma yani, na Nikki atakubali part 2 kweli rafiki yangu?
Swali langu. Si huyu hapa hawezi kukataa bwana.
Labda yuko busy, labda anasafiri.
Tutayajenga.
Twende na maswali ya faster.
Bwana Nikki, na swali moja ambalo lina vipengele viwili vinahusiana. Rafiki yangu Ninja Damura ananiambia, sana soma kama alivyoniandikia. Yeye ni mmoja wa wanaolalamika kuwa malipo ni madogo kwenye streaming due to number of viewers au streams hadi kufikia kuuza santuri zake mkononi. Lakini wasanii wengine wanaendelea kuweka huko sasa kwenye malipo madogo. Je, ni sahihi tukisema kwamba muziki wake haufikii watu wengi mpaka kukosa hela kwenye streaming? Sasa hii ni part moja, lakini part ya pili, kuna mtu YouTube aliuliza hip hop haiuzi. Madia alituambia hip hop haiuzi na watu wengine, lakini Nikki ana project 1 mpaka project 11. Sawa, kama niko sahihi kwenye hizi namba.
Yeah.
Nikki anapata wapi kipato cha kurekodi studio, cha kupromote, cha kufanya video project 11, si ndio? Hawa ambao mziki unalipa kwenye numbers hawana hizi project 11. Karibu.
Siku moja nilikuwa naangalia Snoop Doggy Dogg, alikuwa anasema kwamba anasema kama hii mitandao kweli ya streaming na nini nini ingekuwa inawalipa watu kiukweli ukweli yani. Haya, Wimbo gani ule wa Wiz Khalifa una 1 point ngapi, sijui 2B sijui 3B. Pata picha yule angekuwa analipata senti moja moja tu.
See you again. Yeah.
See you again.
Umeona, ina maana angekuwa na hela kiasi gani?
Yeah, sure.
Lakini je, alilipwa hela hizo? Yaani Snoop Dogg mwenyewe anakuambia mimi nikikusanya zile kazi zangu zote, ma views yote yale, kama ndio ingekuwa hela, wanilipa hata senti 99 tu za Kimarekani, ningekuwa na shilingi ngapi? Kwa hiyo muziki watu hawapati hela hiyo. Hiyo hizo streaming hizo zinatuongezea tu hizi. Kama una kumbukumbu nzuri, walikuja hao watu wa kutoka Kenya wa Mdundo mpaka 2012 hapa hadi 2014. The most downloaded artist in East Africa alikuwa ni nani?
Nikki Mbishi.
Sasa huyo anaongea maswali gani huyo jamaa?
Nyingine
Mimi na swali lingine pia.
Swali la hip hop haiuzi, tumeambiwa hivyo, tumeaminishwa au inaonekana hivyo. How does Nikki sustain kufanya Project 1 mpaka Project 11?
Before hatujaingia kwenye, kwanza tulivyoanza mziki hatukuwa maskini wenye vipaji. Yaani tulikuja kwa sababu tunapenda.
Yeah.
Pesa ilikuja kama matokeo tu.
ni kweli, yeah, that's for real.
Ukizungumzia hip hop hailipi ni uongo. Kwa sababu Tupac alikuwa mwana hip hop, Biggie mwana hip hop, Jay-Z mwana hip hop, sio yani hao wote ukipanga kwenye rank za watu wenye mafanikio ni nini au wanaomiliki labels kubwa za music na ni nini, wote ni hip hop heads. Kwa hiyo ukija kusema hip hop hailipi ni uongo. Yaani mkizungumzia kuna ile wana hip hop hawana hela, wasanii wa Bongo Flava wana hela, ngambia no, kuna watu wengine sio wana hela kwa sababu wamefanya muziki. Kuna watu wana hela, unasemaje Sugu ana hela? Kwani sio mwana hip hop, mwana FA ana hela? Kwani hela zake zote anapata kwenye muziki? Umeshanielewa? Kwa hiyo hii ni sanaa.
Yeah, it makes sense, yeah.
Lengo letu sisi ilikuwa sio kuja kupata pesa tu. Kwanza tulianza, tulikuwa tunakipenda hiki kitu, we are passionate with it. Kwa hiyo hayo mapesa nini ni matokeo tu na mifumo ambayo inaweza ikatokea. Ndio ile kwamba mtu anakuuliza kwamba ukipata mchongo mkubwa, yani wao wakiwa hawajakusaidia wao ndio wanashangaa umewezaje. Umeona, yani wewe mtu yani anakulipiaje ndege go and return, unakwenda Nairobi, nalipiwa apartment kubwa, nakaa naangalia jiji zima yuko juu, naenda nafanya sijui ma rehearsal, nalipwa vizuri. Akati Bongo huku mmeshindwa kuthamini hicho kitu, mnaniona mimi kama mnataka na mimi niokote makopo ya kuuza haya makopo ya 200 200, nibebe fuko nitembee, ndo mnataka niwe vile, ndo mseme ah, huyu hajatusikiliza sisi ndio maana ameishia huku. No. Nash MC anasema wanakuulizaje, wananiuliza nimefikaje Marekani wakati wasanii wao hawajafika hata Pugu Mnadani. Unaelewa? Ndio hii, yani wanataka ukikuona Marekani, Uingereza, wewe ndio wamekupitisha wao, wewe ndio ufike huko.
Yeah.
Lakini ukienda kwa wewe mwenyewe tu unashangaa. Hata hao wanaosema hivyo, wewe unawezaje kufanya hivi kazi sijui nini nini nini, kwa sababu yeye pengine unakuta hata yeye haja play part yake. Yeye part yake ni kusupport tu. Yeye masuala ya kuuliza sasa hela unapata vipi sijui nini. Wewe nunua afu angalia muziki yako na usikize. Acha kujua eti kwa hiyo unanipigia mimi mahesabu Nikki anapata shilingi ngapi. Hiyo itakuchelewesha kwa sababu nikiwapigia hesabu ndogo, kaeke muziki wako huko kwenye hizo platform zao, hizo digital platforms hapo na nini, si ndio?
Anataka kuona una range labda.
Haya, mpaka upate milioni 1 inachukua miezi mingapi pale kwenye streaming? Kwa sababu mimi nikiweka, kwa sababu nikisema sasa hivi niweke album zangu zote, hamna mtu yote atakayechukua hela nyingi kuliko mimi. Kwa sababu mimi nitawashinda. Nikiweka album 12 nikaa miezi 6 naenda kuchukua shilingi ngapi? Lakini je, hiyo pesa ninayoenda kuichukua ile na nikiuza mimi mwenyewe ipi napata hela? Kwa mfano kupata milioni kama album unaiuza shilingi 25,000, na mimi nikiwauzia watu 40 tu nina milioni. Sasa nenda ka Boomplay waambie milioni watakupa baada ya muda gani? Alafu unaniambia nisiuze mwenyewe.
Nikki, hauwezi amini muda umekwisha mwanangu. Sasa sisi tunafanyaje? Tutakuomba for part 2 bwana inshallah panapo uzima.
Aya, sio kwa leo lakini.
Ah, sio leo.
Kwa siku nyingine nitakuja. Leo kidogo.
Leo imeisha.
Haya, okay.
Tutakuomba for part 2.
Haya, haina shaka.
Asante sana.
Haya.
Bana, Romanza ndo tunamaliza nayo.
Yeah.
Tutakapokuja for part 2 tutaanza nayo.